Yanga Sports Club wameendelea na ziara yao nchini Rwanda wakijiandaa kwa ajili ya mchezo wa kirafiki utakaopigwa Agosti 15 katika dimba la Amahoro dhidi ya Rayon Sport. Yanga wamesafiri kwenda Rwanda katika mchezo wa kirafiki ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea msimu mpya. Balozi wa Tanzania nchini Rwanda amekabidhiwa rasmi kadi ya wanachama wa klabu hiyo na Rais Hersi Said wa klabu ya soka ya Yanga, huku akisifia usajili wa msimu huu na kuamini kwamba Yanga wana nafasi sasa ya kutoa taji la Afrika kutokana na usajili waliofanya.
Tumeiona Yanga katika vipindi vingi, lakini kipindi hiki tumeshuhudia mshikamano wa wanachama, wachezaji na mafanikio makubwa sana. Naamini kwa usajili ambao umeendelea kufanyika, safari hii tunakwenda kufika mbali, kama sio kuchukua kombe kabisa la Afrika. Uwezo huo tunao, tunachohitaji ni kushikamana. Wachezaji mjijue kwamba mna jukumu kubwa sana. Klabu hii inapocheza sio tu inatafuta ushindi, Wanayanga na Watanzania wanashuhudia burudani kubwa sana katika mchezo Yanga inapocheza na timu nyingine yoyote, iwe ndani au ya nje.
Simba Sports Club nao wanaendelea na maandalizi yao huko katika jiji la Ismailia nchini Misri tayari kwa ajili ya msimu wa mashindano, huku pia nyota kadhaa wapya wakijumuishwa kwenye kikosi hicho ambao wamesainiwa, na leo Simba watakuwa wanatambulisha mchezaji mwingine mpya. Azam FC baada ya mchezo wa kirafiki hapo jana dhidi ya JKT na kupoteza goli 2-1, wanajiandaa kuelekea Rwanda kwa ajili ya michezo minne ya kirafiki kabla ya kuanza kwa msimu. Hii ni Travel TV, mimi ni Mbushi Kwelasa.